Bwana, mechi ilikuwa tough sana, na kama ninavyowaambia Simba Sports Club pekee ndo anayecheza ligi pekee. Ona mechi ya leo ilikuwa yani wenyewe kila muda mara mtu kapigwa kiwike, damu zimetoka humu, wachezaji wametoka damu, lakini tumeona utofauti wa Simba Sports Club tunapocheza na vilabu vingine na wenzetu Matukunyungu wakiwa wanacheza na vilabu vingine, mmeona tofauti. Sisi katika mechi yao ilikuwa yani huyo Joseph Gede anapiga hivi tena anapiga nje, lakini leo kauma meno. Leo hii wachezaji walikuwa wanapigana viwiko mechi ile, yani uoni kabisa wameng'ata meno, lakini alhamdulillah tumeshinda. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeshinda pointi tatu muhimu, na mechi ilikuwa ngumu mno, ngumu mno, lakini niwashukuru sana washabiki waliotoka mbali kuja huku na sisi wenyewe katika kuja kusapoti. Lakini bodi ya ligi TFF tunaomba muangalie matukio mengi sana yanayochezeka katika uwanja. Simba Sports Club tunapokuwa tunacheza na timu hizi zingine, mechi inakuwa tafu ya kuuma meno hadi marefa. Kuna wakati mwingine unakuta hii ni simple, lakini yeye anaamua kitu ambacho sicho. Tumeona kabisa mpira mechi, wachezaji wamepoteza muda dakika nyingi mno. Kipindi cha kwanza zimeongezwa dakika 3. Hiyo uongo.
Kulikuwa na ugumu kiasi gani kupata matokeo dhidi ya Singida siku ya leo?
Of course ilikuwa ni ngumu kwa sababu ukija ukiangalia kwa sasa hivi Simba tulikuwa hatuna ile striker, yani tunasema striker yule passe. Ina maana tulikuwa tunacheza false nine. Kwa maana kwamba hata pale Loemba tulimuona alikuwa bado yupo chini kabisa, kwa sababu si namba yake ambayo aliyozoea. Alipotoka Kante, alipoingia Loemba, alipocheza chini, tulikuwa tunaona walau mpira kidogo. Lakini baadaye kocha leo ni kama amefanya gambling, yani kama amecheza kamari. Why? Kamuingiza Baraka Mwangosi, bado anaonekana hatoshi kabisa. Ni mchezaji anaonekana aanze kupewa game time taratibu taratibu tena katika mechi za level ya kawaida sana, lakini kwa hizi mechi kubwa bado. Kwa hiyo ilimlazimu aingie kwa sababu tulikuwa hatuna force, yani striker typical. Kwa hiyo ilimlazimu aingie, lakini leo niseme nisiseme uongo, Elie Mpanzu Kibisawala ni mchezaji ambao alikuwa ananikera mno katika hizi mechi hizi za karibuni, lakini leo kanifurahisha, sijamsamehe. Bado kuna mechi zingine tatu nne zinazoendelea, aki impress nitasema yes, wewe unanionyesha basi nipo nawe, lakini akiendelea kunikera nitasema kabisa bwana, hapa unanikera. Lakini leo
Pengine changamoto alizokuwa nazo ni zimekwisha, sasa ameanza kurudi katika kiwango chake ambacho kila mtu alikuwa anakitarajia.
Of course baada ya kufunga walau mchezaji anapofunga anapata game time. Akiwa anapata game time ya kucheza anaonyesha, lakini Mpanzu hapati game time. Kwa sababu gani? Hatu impress. Hatu impress kwa sababu gani? Timu inafanya transition to attack, yeye wakati mwingine timu iko kwenye mwendo acceleration, yeye anafanya deceleration. Kwa hiyo kila mmoja anaona kama mbona hii inakuwaje? Lakini huwa inatokea siku mbaya inakuwa kazini katika kila mchezaji, lakini yeye imekuwa takriban game 7 mfululizo si Mpanzu yule ambaye tunamjua sisi. Na hata leo alipoingia, mimi binafsi nikasema Mpanzu anaingia kutukaba, lakini leo ameni prove wrong kwamba bwana, msinikatie tamaa. Katika msinikatie tamaa ameonyesha. Ndio maana nimesema mimi bado sijamsamehe kwa sababu tuna game mfululizo, tunatoka hapa tunaenda Arusha, tukitoka Arusha tunaenda sehemu nyingine, ndio uone Simba Sports Club jinsi gani tulivyokuwa tuna ugumu wa mechi. Angalia bodi ya ligi walivyopanga. Simba Sports Club ni timu mbili peke yake, Simba na Mashujaa peke yake ndio zimecheza mechi 6 mfululizo away. Bodi ya ligi waangalie vitu vya namna hii.
Na saluti Clatous Chota Chama, man of the match wa siku ya leo, unamzungumziaje?
Yes, Chama in short mimi tunasema ndio my all time player. Yaani ndio mchezaji wangu bora wa muda wote, na nisikiri kabisa wakati ameenda kwa watani zangu mimi niliumia mno, niliumia mno. Lakini leo unaona Chama anavyocheza ni yule yule ambaye tunayemjua Chama wa siku zote. Ni kwamba hata wakati anavyorudi watu walianza sisi bwana hatuja, kila mmoja anaridhika na mchezo wake. Kwa hiyo mimi kuna wachezaji hawa wanne bado nasema kwamba bado waonyeshe kiwango ili ni wasamee, bado sijawasamee. Kuna Mpanzu namba 1, kuna Alassane Kante namba 2, kuna Nabi Kamara namba 3, alafu Mpanzu, Nabi Kamara, Kante, Jonathan Sowah. Yaani hawa wachezaji wanne Sijawasamehe, ila wakijirekebisha, wakitulia, kwani mpresi, mimi mshabiki ninayetoka mbali, sisi washabiki tunaotoka mbali, waje wa jinsi ambavyo tunavyoumia. Mechi hii tulikuwa tunacheza na timu zaidi ya nyingi sana, ndio maana nakwambia hii timu, umeona hapo mwishoni wakati tunashangilia ubingwa, hadi mapolisi wanakuja kutufanyia vurugu, mpaka mimi nikamwambia sasa polisi unatufanyia vurugu, yani umekasirika Singida kufungwa. Ndio baadaye akaja bwana basi nini, nikamwambia I think this is not proper. Unaona, kwa hiyo ni hivyo, tumeshinda, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaangalia wakati ujao.
Shukrani sana.